Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillahi alwahid ad-dayyan alladhi hadana lil-iman wa akmala alayna dinana al-islam. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi shara'a li'ibadihi min al-a'yad ma tajlu biha al-ahzan. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi taqarraba ila rabbih bisidqin wa ikhlasin wa itqan. Sallallahu wa sallama alayhi ma sabbahat al-khalaiq li rabbiha al-mannan, wa ala alihi wa ashabihi a'immatil huda wal ihsan والتابعين لهم إلى يوم تشيب فيه الولدان. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa innahu wasiyatullahi lil awwalin wal akhirin, haythu qala fi kitabihi al-karim: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Maula Subhanahu ambaye ametupa taufiki ya leo kuidiriki siku hii ya leo adhimu kabisa, na vile vile na kumtakia ziada ya rahma kipenzi wake na kipenzi chetu mtukufu wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika jambo adhimu na la pekee la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika majambo ambayo Allah subhanahu amewahusia wale ambao waliotangulia kabla yetu, na vile vile ametuhusia sisi katika jambo hilo. Allah anatuambia: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tumewahusia wale ambao tuliwapa kitabu kabla yenu na tumekuhusieni nyinyi ummati Muhammad, si kwa jambo lingine isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, tambueni ya kwamba tupo katika siku miongoni mwa masiku matukufu mno. Antum fi yawmin min ayami llahi almubarak wa huwa yawmu Eid al-Adha. Tambueni ya kwamba mpo katika siku miongoni mwa siku zenye baraka kubwa, Na siku yenyewe si nyingine isipokuwa siku ya leo ya Eid al-Adha. Enyi waja wa Allah, leo ni moja ya masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea waja wake kwa ajili ya kufurahi, kwa ajili ya kupongezana, kwa ajili ya kufurahikia neema, kwa ajili ya kufurahikia fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha kwetu na ametuneemesha kwetu. Miongoni mwa fadhila na neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha nazo ni kutufanya sisi kuwa Waislamu. Miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwazo ni kutufanya sisi ni kuwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah ametuneemesha sisi ni kutuletea kitabu kitukufu cha Qur'an. Miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha ni kutujalia sisi kuwa wanadamu. Miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kutujalia sisi kuwa Waislamu. Miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah ametuneemesha ni kutuletea ibada mbalimbali, ikiwemo ibada kubwa kabisa ya haji, ibada ambayo ni moja katika nguzo kuu za Uislamu. Leo hii tunafurahika, tunashereheka baada ya wenzetu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyewajalia kwenda kutekeleza ibada hii kufikia katika kilele. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waambie ewe Muhammad hao watu kwamba kwa fadla zake na ihsani zake kwenu nyinyi, basi waambie wawe ni wenye kufurahi. Enyi waja wa Allah, leo hii ni siku ya furaha, sio siku ya huzuni, ni siku ya kufurahi. Miongoni mwa furaha ni kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa furaha ni kukumbuka neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwetu. Miongoni mwa furaha ni kuwajali wale ambao wasiokuwa na uwezo. Miongoni mwa furaha ni kwenda kuwatembelea wenye matatizo mbalimbali, ikiwemo wagonjwa, ikiwemo wale ambao wasiojiweza, vile vile kuwatembelea ama kuwajulia hali ama kuwafanyia ihsani, kitu ambacho ni wajibu wazazi wetu waliokuwa hai na wale waliotangulia kuwakumbuka kwa dua. Enyi waja Allah, leo sio siku ya mchezo mchezo. Siku ya leo sio siku ya maskhara. Hii ni siku miongoni mwa siku kubwa sana sana. Kila mmoja wetu aiheshimu siku hii, aitendee haki siku hii kwa kuleta adhkari mbalimbali, kwa kumkabir Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtukuza, kwa kufanya yale yote ambayo ya kheri ambayo anatakiwa kufanya. Leo sio siku ya kukaa katika majumba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Leo sio siku ya kwenda kwenye magesti house ili kuonesha furaha yao. Hapana, leo sio siku ya kwenda kukaa kwenye viti virefu kwa ajili ya kupata ulevi. Hapana, leo ni siku ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo ametuneemesha kwetu. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kwa mara nyingine kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii siku ya leo. Leo ni siku ambayo ya kula vizuri, kuvaa vizuri, kuwatembelea ndugu na majirani, wakilimu wale ambao wasiojiweza. Ni siku ambayo yenye furaha nyingi, sio siku ya huzuni leo. Enyi waja wa Allah, yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku riziki ambayo yeye imemtosheleza, basi ile ya ziada Leo ndiyo siku ya kuwakumbuka wale ambao wasiojiweza. Ndugu zangu katika imani, tambueni ya kwamba tupo katika siku miongoni mwa masiku adhimu mno, na hii ni siku ya Eid al-Adha. Ndugu zanguni, leo tujitahidi sana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasisitizana sana katika siku hii jambo hili la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imezoeleka siku kama ya leo tunaitumia sivyo, tunaitumia kwa kufanya maasi mbalimbali, especially vijana huwa wanaitumia sana siku za leo kwa kufanya maasi mbalimbali. Leo sio siku ya kuchukua magari kwenda bichi na mabinti wa watu, hapana. Leo ni siku miongoni mwa siku adhimu mno. Katika hadithi ambayo japokuwa wameidhoofisha baadhi yao, lakini wengine wameifanya kuwa ni nzuri, hadithi ambayo inasema yoyote ambaye mwenye kumwasi Allah katika siku ya leo, kana kwamba mtu huyo amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Enyi waja Allah, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale yote yaliyo ya kheri na kuyaacha yote yale ya shari. Ndugu zangu katika imani, kumbuke ya kwamba Allah ametuneemesha sisi waja wake kwa kutuletea ibada mbalimbali, ikiwemo hii ibada ya haji ambayo ndugu zetu leo hii wapo katika furaha kama sisi leo hii tulivyokuwa katika furaha, kwa kuwa hatujabahatika sisi kwenda kuitekeleza ibada hii, basi leo tunaungana nao katika furaha hii kwa kufanya majambo mbalimbali ya adhkari, kwa kumkabiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuleta jiradi mbalimbali, na kila unapopita ni sunna kuleta takbirat. Ukiwa sokoni lete takbira, ukiwa barabarani lete takbira, ukiwa katika kipando lete takbira, ukiwa popote utakapokuwa. Leo ni siku ya kumkabiri Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema na kwa utukufu ambao aliyotuonyesha katika masiku haya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, wa na'udhu bihi min ahwali ahli ad-dalal, wa nas'aluhu al-'afwa wal-'afiyata fil hali wal mali wal ma'al, wa na'udhu bihi min fitnati al-mahya wa fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin المبعوث بين يدي الساعة، صاحب الحوض والشفاعة، وأفضل من دعا إلى الخير أتباعه، صلواته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أهل السنة والجماعة. Allahu أكبر، Allahu أكبر، Allahu أكبر. عباد الله، enyi waja Allah, nawahusia tena kwa mara nyingine katika jambo pekee la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotangulia kusema kwamba tupo katika siku miongoni mwa masiku matukufu mno. Siku ya leo ni siku katika masiku ambayo miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka tufanye ni kutekeleza sunna ya kuchinja. Sunna ya kuchinja ni katika sunna za Nabii Allah Ibrahim na ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibada ambayo Nabiullah Ibrahim ameitekeleza baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpa mitihani na majaribu mengi mtume huyu.
Miongoni mwa mitihani ambayo Allah Subhanahu amempa mtume wake ni mtihani ambao baada ya kumuomba Allah amjalie mtoto ambaye aliyekuwa mwema, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda mrefu akambariki mtoto. Mtoto huyu baada ya kufikia umri kadhaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtia mtihani nabii wake Ibrahim kwa kumwambia kwamba amchinje mtoto huyu. Mtoto mwenyewe si mwingine ila ni Nabiullahi Ismail. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika Qur'an kupitia kumnukuu nabii wake Ibrahim akimwambia mtoto wake baada ya kuona njozi alizokuwa anaziota zaidi ya mara mbili, alimwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, ewe mwanangu, ewe kitoto changu, hakika ya mimi naona katika ndoto, hakika ya mimi naona katika ndoto. Allah ametumia inni ara kwa maana hili lilikuwa jambo ambalo Nabiullahi Ibrahim lilikuwa ni jambo linamtokea mara kwa mara. Anamwambia inni ara fil manami, ya kwamba mimi naona hivi sasa, lakini katika ndoto. Tutambue ya kwamba kuota siku zote kunakuwa pale ambapo umelala, lakini alimwambia inni ara, hakika ya mimi naona hivi sasa, fil manami, katika usingizi, anni adhbahuk. Hakutumia inni raaitu, ya kwamba nimeona, kamwambia naona hivi sasa. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba hii ndoto ilikuwa sio mara ya kwanza, ilikuwa ni ndoto ambayo inajirejea rejea. Alipomwambia maneno haya ya kwamba mimi ninaona katika ndoto ya kwamba nakuchinja, fandhur madha tara, hebu angalia, waonaje wewe mwanangu? Mtoto huyu, kwa kuwa Nabiullahi Ibrahim alimuomba Allah ampe mtoto mwema, kwa kuwa alitambua ya kwamba anachokisema baba yangu huyu ni mtume wa Allah, hawezi kudanganya. Mtoto yule pale pale alimwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, ewe baba yangu, fanya kile ambacho Allah amekuamrisha, tanikuta mimi Allah akipenda ni katika wale ambao wenye kusubiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutueleza kwamba Nabiullahi Ibrahim alipotaka kumlaza mtoto huyu na kutekeleza ile amri ya Allah, anasema falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin. Zama ambapo Ibrahimu alayhi salam alipomlaza huyu mtoto huyu mwanawe kwa ajili ya kutaka kutekeleza amri ya Allah, zama ambapo walipojisalimisha kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah na akamlaza kwa ajili ya kumchinja, pale pale Allah alimwambia, ewe Nabiullahi Ibrahim, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, tayari wewe umeisadikisha ndoto, tayari umeshaisadikisha ile ndoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea kichinjwa kutoka mbinguni, akaleta kichinjwa kitukufu kabisa kutoka mbinguni. Wafadainahu bidhibhin adhim. Allah anatupa habari hiyo ya kwamba tukamfidia, tukamtolea mbadala kwa kichinjwa ambacho kilichokuwa kitukufu kutoka mbinguni. Basi baada ya hapo tena ikawa tena hii sunna ya kuchinja ndiyo sunna ambayo imeenea toka zama hizo mpaka hii leo, lakini muasisi ni Nabiullahi Ibrahim. Kwa hiyo kisa hichi ni kirefu, lakini katika khutba tunaongea vitu kwa ikhtisar. Tutambue ya kwamba hii sunna ya kuchinja ni miongoni mwa sunna adhimu mno.
Yoyote atakayetekeleza sunna hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna jambo lililokuwa bora, hakuna jambo Allah analipenda zaidi kwa mja isipokuwa kufanya ibada ya kuchinja, kumwaga damu ya kuchinja. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anainukuu, anatunukuu, ananukuu kwa hii hadithi ya kwamba yoyote ambayo mwenye kufanya ibada hii ya kuchinja, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo yake kabla ya ile damu haijagusa ardhi. Enyi waja Allah, tufanye ibada hii adhimu mno, tufanye ibada hii ambayo ina faida kubwa sana. Miongoni mwa sharti za mnyama ambaye anapaswa kuchinjwa, mnyama huyu anatakiwa asalimike kutokana na kila aibu. Mnyama huyu anatakiwa asiwe na chongo. Mnyama huyu anatakiwa asiwe mlemavu wa mguu au mkono wake. Mnyama huyu anatakiwa asiwe mkondefu. Mnyama huyu anatakiwa asiwe na maradhi ya aina yoyote. Mnyama ambaye amekuwa vizuri kabisa, ukimwangalia anapendeza, ndio mnyama ambaye anapaswa kuchinja. Vile vile katika nyama hii ambayo baada ya kuchinjwa mnyama huyu ni sunna kuigawa katika mafungu matatu. Fungu moja atakula yeye na familia yake. Fungu lingine ataenda kuwapa majirani zake na wale watu wake wa karibu wanaomzunguka. Fungu la tatu ataenda kuligawa kwa watu ambao wasiojiweza, maskini na mafukara. Hii ndiyo sunna. Enyi waja Allah, tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda sana, hivyo tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya yale yote ambayo ya kheri anayoyataka na kuacha yote ambayo ya shari aliyoyakataza. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن جميع أصحاب رسول الله أجمعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلزال والمحن. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. يا الله بها، يا الله بها، الله بحسن الخاتمة. اللهم ارزقنا شهادة عند الموت وتوبة قبل الموت. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه من نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.